Sara ikamwondokea Hawa mke wa Adamu, akasikia ya shetani, imani yake ikavunjwa. Na Mungu Baba wa huruma akakanyaga kwa upole, akamwambia we Adamu, uovu wako nimeona. E Mungu wangu nirehemu, niangazie wema wako, unipe nguvu za kudumu, nisijeshindwa na shetani.
Baba Mwenyezi Mungu, mtumishi wako amesimama mbele ya kanisa lako Mwenyezi Mungu. Mtie mafuta, mpe uwezo, mtolee yaliyo yake, ulete yaliyo yako Kristo, ili chochote atachosema kiwe kimetoka kwako. Ni asante kwa sababu unatenda. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. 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 Thank you, Pastor. Asante kwa waliofika. Niseme Merry Christmas. Merry Christmas. Wakati ambapo hakuna public address system, imenikumbusha one thing. One day in London Street, huko Uingereza, one preacher, Islamic preacher, alikuwa anaitwa Zikri. He got into a taxi in London and said to the taxi driver, "My brother, turn off the radio, please, because of the Holy God of Quran says, I'm not allowed to listen to music since the prophetic time. There was no Western music, which the music that you have on your radio. Switch it off." The taxi driver kindly turned off the radio and stopped the taxi and opened the door and told the preacher, "Thank you, Zikri. You asked me to switch off my radio. I've switched it off and I've switched my car off. There was no car wakati ule wa prophetic. There was no taxi. There was nothing. There was no music. So I've stopped. Please, can you come out?" Yeye akafungua mlango akamwambia, toka nje basi, kwa sababu ngojee punda itakapokuja ikupeleke mahali unataka, kwa sababu you are not interested with the present technology. Ndugu yangu, tukiwa hatuna stima sote tunakuwa paralyzed, kwa sababu we are used to it. Hatushout kama zamani, mpaka tunashuka chini na kuwa ngumu. Alafu yule Muislamu akamwambia, tafadhali weka gari yako and weka music. Nitafunga masikio lakini nitasikia tu, unipeleke mahali nataka. Unajua, sometimes we reject what we have. We want the old things are not there. We can use what we have. Praise the Lord. During Christmas hii ninataka nikutambulishe ya kwamba lazima wewe utambulike. Lazima utambulike. You have to be known. Na nasoma mstari mmoja ambaye imeandikwa na kitabu cha Yohana. Mlango ni wa kwanza, na kwa sababu hakuna taa, unisamehe nisome kwa simu, kwa sababu simu ina taa. Hapa iko a bit dark. Mimi napenda kusoma kwa Biblia, lakini kwa sababu ya darkness, hii Biblia siwezi kusoma kwa sababu there is no light. Wacha niisome kwa simu, lakini nimeomba msamaha nisome kwa simu. Inaitwa Yohana, mlango ni wa kwanza na mstari ni wa 43. Yohana Injili, mlango ni wa kwanza mstari wa 43. Biblia ninayo, ikiwa umefungua, inasema siku ya pili yake Yesu alitoka akaondoka kwenda Galilaya, Naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yosefu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno njema kutoka Nazareti? Tushike hiyo, laweza neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamuna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Nathanieli akajibu, Rabii, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mutaziona mbingu zikifunguka na mwana wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na Bwana abarikie neno lake. Baba Jehova, asante kwa neno hili liwe mkate mchana wa leo. Kuwa nasi, utuwezeshe tuone furaha ya kiroho ya Krismasi hii. Neema zako zitoshe na baraka zako zituongoze. Kwa Yesu Mwokozi naomba. Mahali tumesoma mara nyingi tunaona ni madharau ya yule ambaye anajua mambo yote, na kila wakati tunaweza dharauliwa, tusitambulike. Unaenda mahali watu wakiwa kwa harusi ama wakiwa kwa sherehe yoyote, hata sherehe ya matanga, unaenda hapo mtu hakutambui. Wewe unakaa tu kama mtu ambaye hatambuliki. Unakaa unaona watu wakiitwa, na ikiwa hovyo hiyo upande wa Western, sababu wengi wetu tunatoka huko, hapo ndio wanaita majina. Tukienda upande wa Nyanza saa zingine ukiingia tu kwa matanga, unaingia tu kwa sherehe kwanza, unaingia tu. Unapoingia wanakuambia ingia hapo, alafu unakula, alafu tunaenda kwa matanga. Lakini upande mwingine unapoingia mnangojea matanga karibu kwisha, ndio watu wanaitwa. Watu wanaitwa ama kwa harusi fulani, tena watu wanaitwa. Harusi zingine tunaenda tu kabla hawajaanza harusi tunakula, na saa zingine tukikula wengine wanatoroka, hata hawakuitwa, na kwa sababu chakula chiko bado wakuja wakule tu. Wanapokula unaona watu wanaenda, na walipoitwa wanapokuja hakuna chakula, hamnatazamiwa. Inakuwa hivyo katika wakati. Lakini kitu kibaya zaidi wasikutambue, ni mbaya sana. Wanaitwa kama mimi niko na majina matatu, wanaita mengine Salamba, endeni pale. Elkana, enda hapo. Aiga, enda hapo. Alafu anasema nyinyi mngojee kidogo, tutamuona baadaye. Alafu watu wanaingia mahali wanakula, wewe unangojea. Alafu unaona sherehe imekwisha, wewe mwenyewe unaondoka. Wanapokuambia ngojea kidogo, uondoke tu, sababu hakuna kitu mtu atakuona hata kutambua. Utatambulika, uende tu utatambulika, kwa sababu wakiwa walikuwa wanataka kutambua wangekutambua saa hiyo, lakini hawajakutambua. Wewe ondoka tu, sema asante, nilikuja kwa harusi ama nilikuja kwa matanga, tumemaliza matanga, wacha niende. Watu hawakutambui.
Hata katikati ya Yesu pia mwana wa Mungu hakutambulika.
Yes.
Hakutambulika.
That's right.
Na mahali ambapo wanasema haikutambulika ni mahali alitoka. Inasema Nazareti. Alafu yule anasema kitu kizuri kinaweza toka Nazareti. Is there anything good that comes from Nazareth? Labda wewe hujafika dika hiyo, lakini wingi tumepita dika hiyo ya kwamba hata mahali unatoka watu hawapendi. Mahali unatoka tu watu hawapendi. Yesu mwana wa Mungu watu hawakupenda mahali anatoka. Biblia yangu ina maneno kadhaa inayoniambia lazima utatambulika tu. Mbingu zitakapofunguliwa na baraka za Mungu zishuke kwako, utatambulika.
Amen.
Utatambulika.
Amen.
Hata wengi wenu unatambulika wakati umeenda kwa wanaitanga Kibuye. Alafu kwa sababu umekaa hapa na watu wakutambui, enda Kibuye. Wakati mmoja ukienda Kibuye, Mungu akupe nafasi nzuri, ununue kaguo nguo alafu ikutoshe. Inapokutosha alafu uende nyumbani nayo mpaka upate majina mengi. Saa zingine umechanua nywele, saa zingine umeshuka nywele, wanasema sasa unaona alienda Kisumu ameharibika. Kwa sababu hakuna mtu akutambui, hawezi kutambua. Wanafikiri ya kwamba kutoka Kisumu umeharibika. Nyumbani hawaharibiki, Kisumu wanaharibika, na nyumbani pia wanaharibika tu. Lakini kwa sababu wewe umebadilika, watu hawezi kutambua. Mbingu zikifunguliwa, watu watakutambua, na watakutambua kwa uzuri. Wengine wanakutambua, na Yesu anasema mbingu zitakapofunguliwa kwa mwana wa Adamu, mtatambua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Na hebu nikwambie, saa ile Yesu huyu alizaliwa, Biblia inaniambia tukitaka kupata ile ingredients yake ya Yesu, tusome tu Luka hiyo mlango wa kwanza, Luka sasa mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Yesu akitaka kutambulika, Mungu ndiye alitambua Nazareti. Hata wanadamu wasipokutambua, Mungu amekutambua, fulani iko hapa. Watu wanaweza kosa kutambua, lakini Mungu anakutambua. Mungu anatambua Nazareti. Biblia yangu inasema 26, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu akwenda katika Galilaya, jina lake mji yule unaitwa Nazareti, kwa Mariamu aliyekuwa amepozwa na Yosefu wa mbali ya Daudi. Mungu anatuma malaika Nazareti. Wewe pia Mungu alituma malaika, hata ingawa watu hawakutambui, lakini Mungu anakutambua.
Yes.
Don't think people will be able to identify you. God will identify you. Wakati Mungu anakutambua, anakuwekea sababu.
Yes.
Hata ingawa ni aibu, lakini ni sababu ya Mungu.
Yes.
Anapotambua Nazareti, hebu nione. Anapotambua Nazareti iko shida, anapata hapo mwanamwali bikira aliyotengwa, na huyo bikira anatangaziwa ya kwamba unabarikiwa, na anapoambiwa unabarikiwa, unabarikiwa na mtoto. Naye anauliza maswali, nitapata namna gani mtoto na mimi sijui mwanaume, mimi tu nimepozwa. Hata ingawa umetengwa na watu, God can be able to identify you. Mungu anaweza kutambua na kuletea bahati na kuletea baraka ambao wanadamu watakuwa na hasira. Wanadamu wanakuwa na hasira. Hebu nikwambie, bikira anapopata mimba, anasema hata yule aliyompoza anataka kumkataa kwa siri. Sema huyu sasa nimkataa. Mpaka malaika interferes, anamwambia kile kilicho ndani yake ni kitakatifu. God will be able to identify you, naye atakutetea. Hata wanadamu wakikukataa, God will identify you. Anaambia yule kilicho ndani yake ni kitakatifu. God can lift you. Hata watu wakikutambua mambo kadhaa, Mungu mwenyewe anakutambua kilicho ndani yako ni kitakatifu. Mungu anatambua yule Maria, anamwambia kilicho ndani yake, na anatambua Nazareti. Na hebu huyu anayeitwa Nazareti anasema kitu kizuri kinaweza toka Nazareti. Hebu nikwambie, when God will lift you, wakati Mungu atakuinua, wale watasema hata tukujua nyumba ya fulani, jinsi unavyoita, jinsi unavyoitwa, mahali unatoka, hatukujua hata gari Tembea hapa. Hatukujua mtu wa kazi atatoka hapa, hatukujua mtu fulani atatokea hapa, na wewe umetokea pale. God can be able to lift you where you are. Mungu atakuinua ndugu yangu na dada. Usiseme Mungu atakuinua, Mungu mwenyewe atakuinua, atakutambua na atakuinua jinsi ilivyo. Watu watakataa waseme kitu fulani kizuri kingeweza toka pahali fulani, village yenu inaweza kosa kutambulika, lakini Mungu akikutambua wakati wa Krismasi hii, God can lift you.
Amen.
Mungu alipo lift Maria, wale walio hapo wanamhepa. Hebu nikwambie, hata Yosefu mwenyewe anamhepa. Mungu akikutambua tu, watu wanaanza kukuhepa. Hata saa hii ukipata tu bahati, Mungu akutambue na afungue mbingu ipate kufunguka, utapata majibu. Saa zingine ameiba mahali alikuwa anafanya kazi, unapomuona na amekuwa mwizi, na wewe hujaiba, Mungu amekubariki, umefanya kazi na nguvu. Nimefika Krismasi, Mungu amekubariki, watu watakuita mwizi. Hata wewe Mungu akikutambua mahali ambapo unafanya biashara, anasema hii biashara labda ushirikina umepita ndani, wanafikiri uroji umepita ndani, mpaka mtu huyu awe na dawa na kuna dawa, ni Yesu Kristo amekutambua. Yesu mwenyewe amekuinua. Wacha Yesu akuinue bila mwanadamu kukuinua. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akikuinua atakushusha. Yesu akikuinua anakulipa, na wanadamu hawezi kukuona. Wewe umetambulika na Mungu. Hebu nikwambie kitu cha pili. When God blesses you, Mungu akikuinua, watu wanapokosa kutambua is when God lifts you. Maria, malaika anapokuja kwa Maria anamwambia utapata mtoto, mpaka Maria mwenyewe anaanza kubishana, anamwambia la, malaika usifanye hivyo. Lakini Biblia inakuambia mstari wa 30 Luka kwanza 30 inasema malaika akamwambia usiogope Maria, kwa maana utapata neema machoni pa Mungu. Neema, the grace. When the grace comes, you have no qualification. Wakati neema imeshuka, asante. Wakati neema imeshuka, sasa qualification zimewekwa kando. When the grace comes to you, all qualifications are null and void. Hakuna mtu anauliza how you qualified. Anauliza ana ujuzi gani. Iko watu wengine wana ujuzi na Mungu amewaita na wametambulika na wameinuka kwa sababu ya ujuzi wa neema. Baraka za Mungu zinakuja. When the grace comes, the qualification are put aside.
Amen.
All qualification na ile makaratasi inakuwa aside, alafu wewe unaenda pale. One day tulikuwa tuna interview watu. I was once in a panel to interview watu. Alafu walipokuwa wanakwambia the only person we need, wanaambia wale wanaita the only person we need, we need somebody with a proper temper. Mtu aliye na proper temper. Kwa hivyo sasa maswali itakuwa ya ujingajinga, na wewe umesoma na watu wanakuuliza maswali ya ujinga ili watambue temper yako, waone ya kwamba temperament yako iko juu, na wanajua ya kwamba ukitaka kuinua kampuni yote lazima uwe na temper iliyo nzuri. Your psychology should be low. Wanasema huyu anaweza linda kampuni hii, sio mtu wa makaratasi, ni mtu ambaye anaweza linda wajinga na wapumbavu na wafanye kazi kwa kampuni na kampuni iendelee. Ukitaka kujua hivyo, enda kwa kampuni ya Muhindi, inaweza pita yako na wewe yako haipiti. Ni kwa sababu Muhindi anatoa mtu huko India, mtu yule hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, anajua Kihindi ama ajua Kijarati, lakini kazi yake atakapokuja kwa kampuni wamwambie uwe na sauti ya kushout. Unapoona watu hey! Watu wanafanya kazi hey! Hana kitu, hajui Kiswahili, hajui nini, lakini hey, yake inafanya nyinyi mnafanya kazi, mnafikiri anamuona na hamuoni. He doesn't know anything, lakini mpaka jioni Amepiga tu kelele, amepiga kelele na wewe umefanya kazi. Anasema leo. Wanaenda kwa Kiingereza yao, wanasema watu walifanya kazi. Na wewe unajua Kiingereza, unajua kitu chote and you are a temperament. Nasema I will sack you. Wewe hii you sack people always. Unaposaka watu wanakwambia tutakuachia kazi. Wanapokuachia kazi huwezi kwenda mahali. Iko watu wengine hawataki kuwapa temper. Wanataka tu ushout na uangalie kando. Wanapofanya makosa, hey, nimemwona, haukumuona. Lakini ile kushout tu inafanya kazi, inafanya kazi. That's how the company grow. Wewe unataka ku grow with the qualification. Anajua hesabu, anajua Kiingereza, anajua hii. Kiingereza haifanyi production. Production inafanywa na ujuzi wa kazi. Mtu huyo ndio tunaandika kazi. The only employer hata kwa Mungu wanataka mtu aliyeokoka na mtu atakaye kuambia nimekaa katika Kristo, na unaona ushuhuda wake huko katika Yesu na mwenendo wake huko katika Yesu na kanisa lao liko katika Yesu na kazi itaendelea. Praise the Lord. Wewe tu Mungu akutambue, the grace works. The grace has no qualification. Neema za Mungu zikija kwa mtu, huyu mtu amepata. Neema za mtu zilikuja kwa Maria. Maria anatoka Nazareti. Hata Yesu mwenyewe anatoka Nazareti. Inasema kazi ya pili, malaika atakutambua na atakupa moyo. Malaika anamwambia usiogope, ati ingawa watu wamedharau mahali ulipotoka, usiogope, God will come down. Mungu atashuka na rehema zake. Wanamwambia huyu Nathanaeli, God will shuka, na utaona mbingu ikifunguka na Mungu ameshuka. Now please, utaambia Yesu yeye ndio mfalme. Mahali unasema kitu kizuri kitatoka Nazareti, mfalme ametoka Nazareti, mfalme amezaliwa Nazareti, mfalme amekuwa Nazareti. Wewe pia mahali unatoka, God can make that place to be unified, to be glorified because of you. Kwa sababu yako. Wachia Yesu nafasi afanye kazi juu ya maisha yako, sio mwanadamu aqualify. Malaika wakupe pongezi. Hebu nikwambie, only people qualifies you when you are nothing. Ukitaka kujua ni kweli, angalia hata familia, hata ndugu zako hawatakupenda ikiwa wewe kwa darasa unakuja number one, the following day unakuja number one. Wale walioko hapa, when CBC came, that's now some years ago, the government was thinking they want to make education kuwa unified, iwe the same. Ukiwa kwa private, ukiwa kwa normal, education iwe the same kwa sababu ya developing talent. Ona mwaka hii ndio CBC ilitambulika. All private school zilienda juu. Sasa the public school zikarudi chini. Sasa wamempa market wale ambao walikuwa wanataka kutoa market kwao, wamewapa market.
That's right.
Mungu amewainua. That's a private school. Sasa watu watang'ang'ania private school kwa sababu they are doing well. Public school mtu ataenda ndani. Mtu ataenda ndani. Ataenda kwa private school. Na walikuwa wanataka yote education iwe katika talent. Walipoleta exam ya mwaka huu, ndugu, vitu vimebadilika. Watakapoleta exam kwako ya kwamba Mungu ameleta grace, people will know that God can change your life. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. When God changes you, nobody will bring you down. Wewe utaenda juu na Mungu atafanya uweke juu kwa sababu Mungu ndiye amekuinua. Alipoinua Maria, hakuna mtu amemrudisha chini. Hakuna. Yesu Kristo anaitwa Jesus Christ of Nazareth. Mahali walikosa kumtambua wanasema Yesu Kristo wa Nazareth. Wakristo walianza kuitwa good katika Nazareti, wakasema yote mji umebadilika. God will make you be able to be what God wants you to be. Na hiyo ndio Mungu analeta malaika wakutambue. Hebu nikwambie, na wewe pia ujipa moyo. Maria akasema wakati Malaika alipomwambia akasema, na hivyo hivyo, kwa sababu mimi ni mjakazi wako. I'm honor your servant. If you want to know that, you read Luke chapter number 1 verse number 38. Utaona Maria akijibu haya mambo yote, hata ingawa mimi nimetengwa, hata ingawa nyinyi mtasome hiyo, mtaliona Biblia. Luke 1 verse number 38. Utaona Maria aka accept yourself. Mtu anisomee mmoja aliye na Biblia asome Luke 1:38. Asante Karani.
Luke 1:38. I'm the Lord's servant, Mary answered.
Yeah. Yeah.
May it be to me as you have said. Then the angel left her.
Yeah. May it be to me as you have said. Wacha iwe jinsi Mungu amesema. Ndugu yangu, wacha vitu vifanyike jinsi Mungu amesema. Hata watu wakidharau, hata watu wakikutemea. Maria alikuwa ametengwa, hata ametengwa na Yosefu, lakini anasema wacha iwe hivyo jinsi Mungu amesema. Na malaika akamwacha. Malaika atakuacha if you accept yourself. Accept yourself the way you are. Jikubali. Unapoona Biblia, watu waliokubali Mungu aliwainua. Hebu nikwambie, mmoja anaitwa Hana. Alikuwa amekataliwa na Penina. Penina amemdharau. Soma Samueli mlango wa kwanza. Amemdharau kwa sababu hana mtoto. Na alipolia mbele ya kuhani, kuhani pia akamdharau, lakini akasema kuachia mchakazi wako, nalia kwa sababu nataka Mungu anifanyie mapenzi yake. Na aliposema hivyo, Eli akamwambia enda nyumbani na hivyo hivyo. Alipopata Samueli, hebu nikwambie, aibu yote ilienda. Yule aliyokuwa na mdharau akaanza kwenda chini. Hebu nikwambie, Samueli wako iko. Samuel is there. When you get Samuel, wale ambao wanakudharau wanaanza kuja nyuma yako. Wale ambao wamekutenga wanaanza kuja nyuma yako. Kwa sababu neema za Mungu zimeshuka and you have accepted yourself. Accept yourself the way you are. Usianze kusema oh, niwe na hivi, niwe na hivi. Hata mahali pa kazi wakianza kutenga, God will lift you in his own way. Wanakutenga, lakini fanya kazi yako vizuri, fanya tu nzuri. Utaondolewa pale chini, utabebwa juu kwa sababu of the character. Character speaks better than anything else. Tabia yake itazungumza. Watasema tumemtabisha huyu, na tabia yake inazungumza. Tabia yake itazungumza kama ya Yosefu. Yosefu alidharauliwa, hata ndugu zake walimpenda, hawakutambua ya kwamba yeye ni yatima. Katikati ya ndugu zake zote yeye hakuwa na mama, hata akiwa yatima. God will lift you in his own way. Si wanadamu atakwambia oh, yatima tukupembeleza. Hawatakupembeleza, hawakumpembeleza. Wakati alipata ndoto wakamtenga. Wakati ambapo unainuliwa, hata ukiwa yatima watakutenga tu. Mungu will lift you when he wants to lift you. Wachia Mungu nafasi yake akuinue anapotaka kukuinua. Wachia nafasi ya Mungu ikuinue. Biblia inaniambia hata alipouzwa katika nyumba ya Potifa, Potifa akampa mamlaka yote, lakini alipokataa mambo ya mke wa Potifa akatengwa na akasema Mungu ataniinua. Alipokuwa ndani ya jela aliinuliwa na Mungu jinsi Mungu alipenda. Na nakwambia alikuja kuserve wale ambao walimkataa, I will serve them. And you, when God will lift you, utakuja kuserve. Hata wasema hakuna kitu kizuri kinapopatikana Nazareti, lakini there will be something good. Yosef, there was something good. Jamii yake wote walimuinamia, hata yule Potifa akamuinamia, akawa na msaada. Some people, when God will lift you, serve them righteously because God has lifted you without any qualification. Wacha ile mapenzi ya Mungu itendeke juu ya maisha yako. Inapotendeka, jipende. Just be able to accept yourself. Namba ya mwisho inasema when you accept yourself, jibu lako lina muhimu. Your answer is always very important. Your answer. Don't tell people, I'm nothing here. Oh, I'm nothing. Watu wengine, they are honored, me, I'm nothing. Don't be nothing. You are somebody. Mwambie Mungu amenileta hapa na sababu. And my time has not yet come. My time is coming. Your time has not yet come. Wacha mambo mengine Wakati wa Mariamu kazi yake ilijibika. Inasema ya kwamba Yosefu akasukumwa na malaika. Wale ambao wanakukataa, Mungu atawasukuma kwako. God will push them to you. Wale ambao wanakudharau, God will push them to you. Wachia Mungu mwenyewe alete. The pushing comes from God. Wewe unaenda mbele na God brings them back. Niliambia watu wengine, usipoona mtu mbele yako, kama you are walking and hakuna mtu mbele yako, badilisha barabara. That road is dangerous. Hakuna mtu mbele yako. Umetembea 1 mile, unaangalia mbele, hata ukiwa na gari, unaangalia hakuna gari mbele yako. Wewe ndio unatembea kwa barabara, iko danger. That road is dangerous. Lazima watu wakupite, watu wawe mbele, watu wawe nyuma. If people are following you, unajua ya kwamba barabara ninayotembea ndani ni nzuri. Lakini ukitembea kwa barabara peke yako, ujue ya kwamba labda barabara hiyo ina mikora, labda barabara hiyo imepoteza watu wengi na watu wameogopa hiyo barabara. Don't walk alone. Wacha watu wakupite. Wakija wanakupita, you say praise the Lord. I'm safe. I'm coming safely and I'm walking safely. I will reach where God wants me to reach. God will want to reach me where it is. Wacha watu wakupite, wacha watu wawe nyuma. Wewe utatembea vizuri. Watu wengine wanataka kuwa champion kila wakati. Don't be a champion of yourself. Be a champion when you accept yourself. You are moving with the other people. Move with the crowd and God will lift you. Anasema ya kwamba Luke inatuambia Jesus was well accepted when he said mbingu litafunguliwa. When heaven open, when the heavens open, Jesus was accepted. Hata ingawa alitoka Nazareth, heavens will open. When heavens opens for you, watu watakubali. Wachia mbingu ifunguke kwako. When heavens open for you, hebu nikwambie, chochote unaotenda kinabarikiwa. Hata ukiuza maandazi inabarikiwa. Ukiuza peremende inabarikiwa. Ukiuza nguo zinabarikiwa. Ukiuza socks zinabarikiwa. Kila kitu unaouza kinabarikiwa. It is having a demand kwa sababu mbingu limefunguka. Na unaenda kwa vitu vingine, they are not demanding. Hakuna mtu anataka. Unauza hii socks, hakuna mtu anataka. Unatembea nao the whole day, mtu hataki, kwa sababu mbingu ilikuwa bado kufunguliwa. When heavens will open, utasema huyu peke yake. There is one man in town, hapa Kisumu tu. Na chairman nilimkuta kwa ofisi yake, kwa chairman. Siku moja nilimkuta kwa ofisi ya chairman siku moja. Na hakuwa analeta kitu kingine, alikuwa ameleta tu kalamu. Anasema sasa zimekuja mpya, sasa hii ya red ya kusaini, hii ya blue ya kufanya hii, hii ya black ya kufanya hii, na kila moja ni shilingi 100, na nitakuongeza nyingine free, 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 nitakuongeza nyingine. Chairman akanunua taa 500 akiwa ndani ya ofisi yake. Anauzaga tu kalamu town. Na hebu nikwambie, kalamu hiyo ukienda kwa duka ni shilingi 50, lakini yeye anauzanga 100. Anapata 50. Na anaweza uza kwako 1000 shilling kwa sababu ya lugha. He has humbled himself and accept what he's selling and anakaa kwa kalamu. Wewe unauza hii, unauza hii, unauza hii, na hakuna mtu anakuja. You stay the whole day, hakuna mtu anakuja. Unasema duka limelaaniwa, halikulaniwa. The heavens has not been opened. Wacha mbingu lifunguliwe. When heavens open, anything you sell, people come for it. Hata ukiuza hovyo, hata ukiuza ile ambayo imekataliwa, people come for it, kwa sababu the heavens has been opened. Wacha mbingu lifunguliwe kwako and God will be there. Go there. Hata ukienda kwa duka ya fulani, wewe unauza vitu hovyo hovyo, unaenda hapo, wanakuambia ai, umepotelea wapi? Na unasema una nini? Nina tu hii na hii na hii, leta yote. Unasema kwa nini leo? Heavens was open. Na mbingu ikifunguliwa, God opens everything and everything works for you. Wacha Mungu atende kazi juu ya maisha yako. Krismasi hii Yesu azaliwe upya katikati ya maisha yako. Yesu akizaliwa upya, the heavens will open and everything will be fair. Mungu atakuinua na God will work for you. And here it ends up la kwamba Mungu anapofungua mbingu, nasema Christ is now nicknamed Jesus of Nazareth. Mahali imezaliwa Jesus of Nazareth. Mahali hakuna kitu kizuri.
Kinatokea sasa, Yesu anatokea hapa. When the King of Kings comes, the whole answer of heaven and earth comes to you. Jesus is the answer. Jesus is the bread of life. Anakuwa the bread of life for you. Atakulisha mahali watu wanakosa kulisha. He is now the cornerstone. Hata watu wakikusukuma, you lean on Jesus because he's the cornerstone. He's now the deliverer. Hata akikuweka juu ya shimo, he will deliver you. Anatembea na wewe na Mungu akitembea na wewe, you will walk and go somewhere. He is everlasting. Miaka yote yeye ni wa jana na leo na hata milele. God of yesterday, today and forever. If he blessed somebody in the Bible, is going to bless you. If he blessed Abraham, ambaye had no child, and he has all the nations now calling Abraham our father, people will call you father or mother because Jesus has opened everything. Believe in Jesus during Christmas. Mwambie Yesu Kristo, zaliwa ndani ya moyo wangu mpya. Krismasi hii nione wewe ukizaliwa na mbingu ikifunguliwa, kwa sababu Kristo is the answer. Ndugu na dada, Mungu atakubarikia. Wacha tuseme Mungu afanye maajabu juu ya maisha yako na maisha yako na maisha yako na maisha yako, kwa sababu Yesu atazaliwa ndani ya maisha yako. Tuiname tuombe, tumwambie Yesu, zaliwa ndani ya maisha yangu. Kristo, nakuomba Baba, wewe ni Mungu, wewe ni wa ajabu. Nakuomba Jehova, tenda maajabu. Tunataka Baba, wakati tumedharauliwa, utuinue wakati wa mapenzi yako. Wakati tumetupwa chini, wewe mwenyewe utuinue kwa sababu unatupenda. Jehova, tenda mema, tenda maajabu kwa ishara ya ndugu huyu, kwa ishara ya dada huyu. Wewe ni Mungu wa ajabu ambao Baba, siku ya Krismasi hii tunataka tukukumbuke, tunataka uzaliwe ndani yetu. We want you to be born afresh in our life, in our minds, in our actions, in our behavior, in our business. Christ, I want you to be born. Asante Yesu. Yule anaofikiria kwamba vitu vya mwaka huu vilikuwa vimekuja kaso, vitu vyote vimekuwa ngumu, maisha yameonekana imekuwa ngumu, hata fedha imeonekana imekuwa ngumu. Nataka wewe mwenyewe accept Jesus akizaliwa ndani yako, biashara yako itabadilika, maisha yako itabadilika. Ikiwa ni hivi iliyotendeka, nataka wewe ubebe mkono juu na useme mimi nahitaji Kristo azaliwe ndani ya biashara yangu, ya maisha yangu, ya life yangu. Simama na mkono hiyo ambao wamebeba mikono, simama tafadhali. Nataka tuombe pamoja. Kristo atende maajabu, Kristo akuinue. Kazi imekuwa ngumu, biashara imekuwa ngumu, watu wamekutenga, hutambuliki, biashara yako haitambuki, hata maisha yako haitambuliki. Wewe Yesu Kristo, nataka utambue maisha ya hawa, wanataka watambue Jehova, biashara yao itambulike, maisha yao itambulike. Krismasi hii iwe Krismasi tofauti, waone Baba mahali walikuwa wamepungukiwa, Kristo umetenda maajabu. Mahali walikuwa wanahangaika, Kristo umebadilisha. Asante Bwana, asante Yesu, asante Kristo. Tembea na miguu yako uje mbele hapa, tuombe pamoja. Ninahitaji Mwokozi awe nami daima, nataka mkono yako kunizunguka sana, rohoni sina aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimpate daima. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hatutaki tutoke hapa tukienda tukinung'unika tena. Tunataka utende maajabu juu ya maisha ya huyu dada, juu ya maisha ya huyu kijana, juu ya maisha ya huyu mzee, juu ya maisha ya kila mmoja. Amekuja kwa sababu amehangaika. Nami nimekuja kinyume cha sheria ya wanadamu, pepo ya baba, pepo ambazo zilitoka ndani, pepo zilizaliwa ndani, watu hawakuanuka, watu hawakujenga nyumba, watu hawakununua shamba, watu hawakutembelea kwa gari. Katika jina la Yesu ambaye kushindwa. Baba Jehova, inua maisha ya dada huyu, biashara iinuke, maisha iinuke, kazi yake Up. You lift them high. Let the love of Jesus be upon them. Let the grace of God lift them up. Give them a seat that doesn't belong to anybody else. It belongs to them. And give them a position that they'll be able to enjoy that position and be able to be covered in the blood of Jesus. You supply all their needs according to your riches and glory. You make it prosper. You make them prosper, Lord. Wacha wainuke, wabarikiwe, uwajenge, uwafanikishe. Wakitoka hapa Jehova, tupate ushuhuda wa ajabu. Neema na baraka zako zatosha. Kwa Yesu Mwokozi naomba. Amen. Na Mungu awabarikie. Na God bless you. God bless you mightily. God bless you.
E Mungu wangu nirehemu, niangazie wema wako, unipe nguvu za kudumu, nisijeshindwa na shetani. Busara ikamwondokea Hawa mke wa Adamu, akasikia ya shetani, imani yake ikavunjwa. Na Mungu Baba wa huruma akakanyaga kwa upole, akamwambia we Adamu, uovu wako nimeona. E Mungu wangu nirehemu, niangazie wema wako, unipe nguvu za kudumu, nisijeshindwa na shetani.
Baba Mwenyezi Mungu, mtumishi wako amesimama mbele ya kanisa lako Mwenyezi Mungu. Mtie mafuta, mpe uwezo, mtolee yaliyo yake, ulete yaliyo yako Kristo, ili chochote atachosema kiwe kimetoka kwako. Ni asante kwa sababu unatenda. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. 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 Thank you, Pastor. Asante kwa waliofika. Niseme Merry Christmas. Merry Christmas. Wakati ambapo hakuna public address system, imenikumbusha one thing. One day in London Street, huko Uingereza, one preacher, Islamic preacher, alikuwa anaitwa Zikri. He got into a taxi in London and said to the taxi driver, "My brother, turn off the radio, please, because of the Holy God of Quran says, I'm not allowed to listen to music since the prophetic time. There was no Western music, which the music that you have on your radio. Switch it off." The taxi driver kindly turned off the radio and stopped the taxi and opened the door and told the preacher, "Thank you, Zikri. You asked me to switch off my radio. I've switched it off and I've switched my car off. There was no car wakati ule wa prophetic. There was no taxi. There was nothing. There was no music. So I've stopped. Please, can you come out?" Yeye akafungua mlango akamwambia, toka nje basi, kwa sababu ngojee punda itakapokuja ikupeleke mahali unataka, kwa sababu you are not interested with the present technology. Ndugu yangu, tukiwa hatuna stima sote tunakuwa paralyzed, kwa sababu we are used to it. Hatushout kama zamani, mpaka tunashuka chini na kuwa ngumu. Alafu yule Muislamu akamwambia, tafadhali weka gari yako and weka music. Nitafunga masikio lakini nitasikia tu, unipeleke mahali nataka. Unajua, sometimes we reject what we have. We want the old things are not there. We can use what we have. Praise the Lord. During Christmas hii Ninataka nikutambulishe ya kwamba lazima wewe utambulike. Lazima utambulike. You have to be known. Na nasoma mstari mmoja ambaye imeandikwa na kitabu cha Yohana. Mlango ni wa kwanza, na kwa sababu hakuna taa, unisamehe nisome kwa simu, kwa sababu simu ina taa. Hapa iko a bit dark. Mimi napenda kusoma kwa Biblia, lakini kwa sababu ya darkness, hii Biblia siwezi kusoma kwa sababu there is no light. Wacha niisome kwa simu, lakini nimeomba msamaha nisome kwa simu. Inaitwa Yohana, mlango ni wa kwanza na mstari ni wa 43. Yohana Injili, mlango ni wa kwanza mstari wa 43. Biblia ninayo, ikiwa umefungua, inasema siku ya pili yake Yesu alitoka akaondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia, nifate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamuona Nathanieli, akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yosefu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno njema kutoka Nazareti? Tushike hiyo, laweza neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamuna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Nathanieli akajibu, Rabii, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mutaziona mbingu zikifunguka na mwana wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na Bwana abarikie neno lake. Baba Jehova, asante kwa neno hili liwe mkate mchana wa leo. Kuwa nasi, utuwezeshe tuone furaha ya kiroho ya Krismasi hii. Neema zako zitoshe na baraka zako zituongoze. Kwa Yesu Mwokozi naomba. Mahali tumesoma mara nyingi tunaona ni madharau ya yule ambaye anajua mambo yote, na kila wakati tunaweza dharauliwa, tusitambulike. Unaenda mahali watu wakiwa kwa harusi ama wakiwa kwa sherehe yoyote, hata sherehe ya matanga, unaenda hapo mtu hakutambui. Wewe unakaa tu kama mtu ambaye hatambuliki. Unakaa unaona watu wakiitwa, na ikiwa hovyo hiyo upande wa Western, sababu wengi wetu tunatoka huko, hapo ndio wanaita majina. Tukienda upande wa Nyanza saa zingine ukiingia tu kwa matanga, unaingia tu kwa sherehe. Kwanza unaingia tu. Unapoingia wanakuambia ingia hapa, alafu unakula, alafu tunaenda kwa matanga. Lakini upande mwingine unapoingia mnangojea matanga karibu kwisha, ndio watu wanaitwa. Watu wanaitwa ama kwa harusi fulani tena watu wanaitwa. Harusi zingine tunaenda tu kabla hawajaanza harusi tunakula, na saa zingine tukikula wengine wanatoroka.
Hata hawakuitwa na kwa sababu chakula chiko bado wakuja. Wakule tu. Wanapokula unaona watu wanaenda, na walipoitwa wanapokuja hakuna chakula, hamnatazamiwa. Inakuwa hivyo katika wakati. Lakini kitu kibaya zaidi wasikutambue. Ni mbaya sana. Wanaitwa kama mimi niko na majina matatu, wanaita mengine Salamba, endeni pale. Elkanah, enda hapo. Aiga, enda hapo. Alafu anasema nyinyi mngojee kidogo, tutamuona baadaye. Alafu watu wanaingia mahali wanakula, wewe unangojea. Alafu unaona sherehe imekwisha, wewe mwenyewe unaondoka. Wanapokuambia ngojea kidogo, uondoke tu. Sababu hakuna kitu mtu atakuona, hata kutambua. Utatambulika, uende tu utatambulika, kwa sababu wakiwa walikuwa wanataka kutambua wangekutambua saa hiyo. Lakini hawajakutambua, wewe ondoka tu, sema asante, nilikuja kwa harusi ama nilikuja kwa matanga, tumemaliza matanga, wacha niende. Watu hawakutambui. Hata katikati ya Yesu pia mwana wa Mungu hakutambulika.
Yes.
Hakutambulika.
That's right.
Na mahali ambapo wanasema haikutambulika ni mahali alitoka. Inasema Nazareti. Alafu yule anasema kitu kizuri kinaweza toka Nazareti. Is there anything good that comes from Nazareth? Labda wewe hujafika lika hiyo, lakini wingi tumepita lika hiyo ya kwamba hata mahali unatoka watu hawapendi. Mahali unatoka tu watu hawapendi. Yesu mwana wa Mungu watu hawakupenda mahali anatoka. Biblia yangu ina maneno kadhaa inayoniambia lazima utatambulika tu. Mbingu zitakapofunguliwa na baraka za Mungu zishuke kwako, utatambulika.
Amen.
Utatambulika.
Amen.
Hata wengi wenu unatambulika wakati umeenda kwa wanaitanga Kibuye. Alafu kwa sababu umekaa hapa na watu wakutambui, enda Kibuye. Wakati mmoja ukienda Kibuye, Mungu akupe nafasi nzuri, ununue kaguo nguo alafu ikutoshe. Inapokutosha alafu uende nyumbani nayo mpaka upate majina mengi. Saa zingine umechanua nywele, saa zingine umeshuka nywele, wanasema sasa unaona alienda Kisumu ameharibika. Kwa sababu hakuna mtu akutambui. Hawezi kutambua, wanafikiri ya kwamba kutoka Kisumu umeharibika. Nyumbani hawaharibiki, Kisumu wanaharibika. Na nyumbani pia wanaharibika tu. Lakini kwa sababu wewe umebadilika, watu hawezi kutambua. Mbingu zikifunguliwa, watu watakutambua, na watakutambua kwa uzuri. Wengine wanakutambua. Na Yesu anasema mbingu zitakapofunguliwa kwa mwana wa Adamu, mtatambua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Na hebu nikwambie, saa ile Yesu huyu alizaliwa, Biblia inaniambia tukitaka kupata ile ingredients yake ya Yesu, tusome tu Luka hiyo mlango wa kwanza, Luka sasa mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Yesu akitaka kutambulika, Mungu ndiye alitambua Nazareti. Hata wanadamu wasipokutambua, Mungu amekutambua, fulani iko hapa. Watu wanaweza kosa kutambua, lakini Mungu anakutambua. Mungu anatambua Nazareti. Biblia yangu inasema 26, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu akwenda katika Galilaya, jina lake mji yule unaitwa Nazareti, kwa Mariamu aliyekuwa amepozwa na Yosefu wa mbali ya Daudi. Mungu anatuma malaika Nazareti. Wewe pia Mungu alituma malaika, hata ingawa watu hawakutambui, lakini Mungu anakutambua.
Yes.
Don't think people will be able to identify you. God will identify you. Wakati Mungu anakutambua, anakuwekea sababu. Hata ingawa ni aibu, lakini ni sababu ya Mungu. Anapotambua Nazareti, hebu nione. Anapotambua Nazareti iko shida, anapata hapo mwanamwali bikira aliyotengwa, na huyo bikira anatangaziwa ya kwamba unabarikiwa, na anapoambiwa unabarikiwa, unabarikiwa na mtoto. Naye anauliza maswali, nitapata namna gani mtoto na mimi sijui mwanaume, mimi tu nimepozwa. Hata ingawa umetengwa na watu, God can be able to identify you. Mungu anaweza kutambua na kuletea bahati na kuletea baraka ambao wanadamu watakuwa na hasira.
Wanadamu wanakuwa na hasira. Hebu nikwambie, bikira anapopata mimba anasema hata yule aliyompoza anataka kumkataa kwa siri. Sema huyu sasa nimkataa. Mpaka malaika interferes, anamwambia kile kilicho ndani yake ni kitakatifu. God will be able to identify you, naye atakutetea. Hata wanadamu wakikukataa, God will identify you. Anaambia yule kilicho ndani yake ni kitakatifu. God can lift you. Hata watu wakikutambua mambo kadhaa, Mungu mwenyewe anakutambua kilicho ndani yako ni kitakatifu. Mungu anatambua yule Maria, anamwambia kilicho ndani yake, na anatambua Nazareti. Na hebu huyu anayeitwa Nazareti anasema kitu kizuri kinaweza toka Nazareti. Hebu nikwambie, when God will lift you, wakati Mungu atakuinua, wale watasema hata tukujua nyumba ya fulani, jinsi unavyoita, jinsi unavyoitwa, mahali unatoka, hatukujua hata gari itatembea hapa, hatukujua mtu wa kazi atatoka hapa, hatukujua mtu fulani atatokea hapa, na wewe umetokea pale. God can be able to lift you where you are. Mungu atakuinua ndugu yangu na dada. Usiseme Mungu atakuinua, Mungu mwenyewe atakuinua, atakutambua na atakuinua jinsi ilivyo. Watu watakataa, waseme kitu fulani kizuri kingeweza toka pahali fulani, village yenu inaweza kosa kutambulika, lakini Mungu akikutambua wakati wa Krismasi hii, God can lift you. Mungu alipo lift Maria, wale walio hapo wanamhepa. Hebu nikwambie, hata Yosefu mwenyewe anamhepa. Mungu akikutambua tu, watu wanaanza kukuhepa. Hata saa hii ukipata tu bahati, Mungu akutambue na afungue mbingu ipate kufunguka, utapata majibu. Saa zingine ameiba mahali alikuwa anafanya kazi, unapomuona na amekuwa mwizi, na wewe hujaiba, Mungu amekubariki. Umefanya kazi na nguvu, nimefika Krismasi, Mungu amekubariki. Watu watakuita mwizi. Hata wewe Mungu akikutambua mahali ambapo unafanya biashara, anasema hii biashara labda ushirikina umepita ndani, wanafikiri uroji umepita ndani, mpaka mtu huyu awe na dawa na kuna dawa, ni Yesu Kristo amekutambua. Yesu mwenyewe amekuinua. Wacha Yesu akuinue bila mwanadamu kukuinua. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akikuinua atakushusha. Yesu akikuinua anakulipa, na wanadamu hawezi kukuona. Wewe umetambulika na Mungu. Hebu nikwambie kitu cha pili. When God blesses you, Mungu akikuinua, watu wanapokosa kutambua is when God lifts you. Maria, malaika anapokuja kwa Maria anamwambia utapata mtoto, mpaka Maria mwenyewe anaanza kubishana, anamwambia la, malaika usifanye hivyo. Lakini Biblia inakuambia mstari wa 30 Luka kwanza 30 inasema malaika akamwambia usiogope Maria, kwa maana utapata neema machoni pa Mungu. Neema, the grace. When the grace comes, you have no qualification. Wakati neema imeshuka, asante. Wakati neema imeshuka, sasa qualification zimewekwa kando. When the grace comes to you, all qualifications are null and void. Hakuna mtu anauliza how you qualified. Anauliza ana ujuzi gani. Iko watu wengine wana ujuzi na Mungu amewaita na wametambulika na wameinuka kwa sababu ya ujuzi wa neema. Baraka za Mungu zinakuja. When the grace comes, the qualification are put aside. All qualification na ile makaratasi inakuwa aside, alafu wewe unaenda pale. One day tulikuwa tuna interview watu. I was once in a panel to interview watu. Alafu walipokuwa wanakwambia the only person we need, wanaambia wale wanaita the only person we need somebody with a proper temper. Mtu aliye na proper temper. Kwa hivyo sasa maswali itakuwa ya ujingajinga.
Na wewe umesoma na watu wanakuuliza maswali ya ujinga ili watambue temper yako, waone ya kwamba temperament yako iko juu, na wanajua ya kwamba ukitaka kuinua kampuni yote lazima uwe na temper iliyo nzuri. Your psychology should be low. Wanasema huyu anaweza linda kampuni hii, sio mtu wa makaratasi, ni mtu ambaye anaweza linda wajinga na wapumbavu na wafanye kazi kwa kampuni na kampuni iendelee. Ukitaka kujua hivyo, enda kwa kampuni ya Muhindi, inaweza pita yako na wewe yako haipiti. Ni kwa sababu Muhindi anatoa mtu huko India, mtu yule hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, anajua Kihindi ama ajua Kijarati, lakini kazi yake atakapokuja kwa kampuni wamwambie uwe na sauti ya kushout. Unapoona watu, hey! Watu wanafanya kazi, hey! Hana kitu, hajui Kiswahili, hajui nini, lakini hey, yake inafanya nyinyi mnafanya kazi, mnafikiri anamuona na hamuoni. He doesn't know anything. Lakini mpaka jioni amepiga tu kelele, amepiga kelele na wewe umefanya kazi. Anasema leo wanaenda kwa Kiingereza yao, wanasema watu walifanya kazi. Na wewe unajua Kiingereza, unajua kitu chote, and you are a temperament. Nasema I will sack you. Wewe hii you sack people always. Unaposaka watu wanakwambia tutakuachia kazi. Wanapokuachia kazi huwezi kwenda mahali. Iko watu wengine hawataki kuwapa temper. Wanataka tu ushout na uangalie kando. Wanapofanya makosa, hey, nimemwona, haukumuona. Lakini ile kushout tu inafanya kazi, inafanya kazi. That's how the company grow. Wewe unataka ku grow with the qualification. Anajua hesabu, anajua Kiingereza, anajua hii. Kiingereza haifanyi production. Production inafanywa na ujuzi wa kazi. Mtu huyo ndio tunaandika kazi. The only employer that hata kwa Mungu wanataka mtu aliyeokoka na mtu atakaye kuambia nimekaa katika Kristo, na unaona ushuhuda wake huko katika Yesu na mwenendo wake huko katika Yesu na kanisa lao liko katika Yesu na kazi itaendelea. Praise the Lord. Wewe tu Mungu akutambue, the grace works. The grace has no qualification. Neema za Mungu zikija kwa mtu, huyu mtu amepata. Neema za mtu zilikuja kwa Maria. Maria anatoka Nazareti. Hata Yesu mwenyewe anatoka Nazareti. Inasema kazi ya pili, malaika atakutambua na atakupa moyo. Malaika anamwambia usiogope, ati ingawa watu wamedharau mahali ulipotoka, usiogope, God will come down. Mungu atashuka na rehema zake. Wanamwambia huyu Nathanaeli, God will shuka, na utaona mbingu likifunguka na Mungu ameshuka. Now please, utaambia Yesu yeye ndio mfalme. Mahali unasema kitu kizuri kitatoka Nazareti, mfalme ametoka Nazareti, mfalme amezaliwa Nazareti, mfalme amekuwa Nazareti. Wewe pia mahali unatoka, God can make that place to be unified, to be glorified because of you. Kwa sababu yako. Wachia Yesu nafasi afanye kazi juu ya maisha yako, sio mwanadamu aqualify. Malaika wakupe pongezi. Hebu nikwambie, only people qualifies you when you are nothing. Ukitaka kujua ni kweli, angalia hata familia, hata ndugu zako hawatakupenda ikiwa wewe kwa darasa unakuja number one, the following day unakuja number one. Wale walioko hapa, when CBC came, that's now some years ago, the government was thinking they want to make education kuwa unified, iwe the same. Ukiwa kwa private, ukiwa kwa normal, education iwe the same kwa sababu ya developing talent. Ona mwaka hii ndio CBC ilitambulika. All private school zilienda juu. Sasa the public school zikarudi chini. Sasa wamempa market wale ambao walikuwa wanataka kutoa market kwao, wamewapa market.
That's right.
Mungu amewainua sasa private school. Sasa watu watang'ang'ania private school kwa sababu they are doing well. Public school mtu ataenda ndani. Mtu ataenda ndani. Ataenda kwa private school. Na walikuwa wanataka yote education iwe katika talent.
Walipoleta exam ya mwaka huu, ndugu, vitu vimebadilika. Watakapoleta exam kwako ya kwamba Mungu ameleta grace, people will know that God can change your life. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. When God changes you, nobody will bring you down. Wewe utaenda juu na Mungu atafanya uweke juu, kwa sababu Mungu ndiye amekuinua. Alipoinua Maria, hakuna mtu amemrudisha chini. Hakuna. Yesu Kristo anaitwa Jesus Christ of Nazareth. Mahali walikosa kumtambua, wanasema Yesu Kristo wa Nazareth. Wakristo walianza kuitwa good katika Nazareti, wakasema yote mji umebadilika. God will make you be able to be what God wants you to be. Na hiyo ndio Mungu analeta malaika wakutambue. Hebu nikwambie, na wewe pia ujipa moyo. Maria akasema, wakati malaika alipomwambia, akasema na hivyo hivyo, kwa sababu mimi ni mchakazi wako. I'm honor your servant. If you want to know that, you read Luke chapter number 1, verse number 38. Utaona Maria akijibu haya mambo yote, hata ingawa mimi nimetengwa, hata ingawa nyinyi mtasome hiyo, mtaliona Biblia. Luke 1 verse number 38. Utaona Maria aka accept yourself. Mtu alisomee mmoja aliye na Biblia asome Luke 1:38. Asante Karani.
Luke 1:38. I'm the Lord's servant, Mary answered.
Yeah. Yeah.
May it be to me as you have said. Then the angel left her.
Yeah. May it be to me as you have said. Wacha iwe jinsi Mungu amesema. Ndugu yangu, wacha vitu vifanyike jinsi Mungu amesema. Hata watu wakidharau, hata watu wakikutemea. Maria alikuwa ametengwa, hata ametengwa na Yosefu, lakini anasema wacha iwe hivyo jinsi Mungu amesema, na malaika akamwacha. Malaika atakuacha if you accept yourself. Accept yourself the way you are. Jikubali. Unapoona Biblia, watu waliokubali Mungu aliwainua. Hebu nikwambie, mmoja anaitwa Hana, alikuwa amekataliwa na Penina. Penina amemdharau, kusoma Samueli mlango wa kwanza, amemdharau kwa sababu hana mtoto, na alipolia mbele ya kuhani, kuhani pia akamdharau, lakini akasema kuachia mchakazi wako, nalia kwa sababu nataka Mungu anifanyie mapenzi yake. Na aliposema hivyo, Eli akamwambia enda nyumbani na hivyo hivyo. Alipopata Samueli, hebu nikwambie, aibu yote ilienda. Yule aliyokuwa na mdharau akaanza kwenda chini. Hebu nikwambie, Samueli wako iko. Samuel is there. When you get Samuel, wale ambao wanakudharau wanaanza kuja nyuma yako. Wale ambao wamekutenga wanaanza kuja nyuma yako, kwa sababu rehema za Mungu zimeshuka and you have accepted yourself. Accept yourself the way you are. Usianze kusema oh, niwe na hivi, niwe na hivi. Hata mahali pa kazi wakianza kutenga, God will lift you in his own way. Wanakutenga, lakini fanya kazi yako vizuri, fanya tu nzuri. Utaondolewa pale chini, utabebwa juu kwa sababu of the character. Character speaks better than anything else. Tabia yake itazungumza. Watasema tumemtabisha huyu, na tabia yake inazungumza. Tabia yake itazungumza kama ya Yosefu. Yosefu alidharauliwa, hata ndugu zake walimpenda, hawakutambua ya kwamba yeye ni yatima. Katikati ya ndugu zake zote, yeye hakuwa na mama, hata akiwa yatima. God will lift you in his own way. Si wanadamu atakwambia oh, yatima tukupembeleza. Hawatakupembeleza, hawakumpembeleza. Wakati alipata ndoto wakamtenga. Wakati ambapo unainuliwa, hata ukiwa yatima watakutenga tu. Mungu will lift you when he wants to lift you. Wachia Mungu nafasi yake akuinue anapotaka kukuinua. Wachia nafasi ya Mungu ikuinue. Biblia inaniambia hata alipouzwa katika nyumba ya Potifa, Potifa akampa mamlaka yote, lakini alipokataa mambo ya mke wa Potifa akatengwa na akasema Mungu ataniinua. Alipokuwa ndani ya jela aliinuliwa na Mungu jinsi Mungu alipenda. Na nakwambia alikuja kuserve wale ambao walimkataa, I will serve them.
And you, when God will lift you, utakuja kusema. Hata wasema hakuna kitu kizuri kinapopatikana Nazareti, lakini there will be something good. Joseph, there was something good. Jamii yake wote walimuinamia, hata yule Potifa akamuinamia, akawa na msaada. Some people, when God will lift you, serve them righteously because God has lifted you without any qualification. Wacha ile mapenzi ya Mungu itendeke juu ya maisha yako. Inapotendeka, jipende. Just be able to accept yourself. Namba ya mwisho inasema when you accept yourself, jibu lako lina muhimu. Your answer is always very important. Your answer. Don't tell people, I'm nothing here. Oh, I'm nothing. Watu wengine, they are honored me, I'm nothing. Don't be nothing. You are somebody. Mwambie Mungu amenileta hapa na sababu. And my time has not yet come. My time is coming. Your time has not yet come. Wacha mambo mengine yanapopita kwako, your time is not yet. Wakati wa Mariamu, kazi yake ilijibika. Inasema ya kwamba Yosefu akasukumwa na malaika. Wale ambao wanakukataa, Mungu atawasukuma kwako. God will push them to you. Wale ambao wanakudharau, God will push them to you. Wachia Mungu mwenyewe alete. The pushing comes from God. Wewe unaenda mbele na God brings them back. Niliambia watu wengine, usipoona mtu mbele yako, kama you are walking and hakuna mtu mbele yako, badilisha barabara. That road is dangerous. Hakuna mtu mbele yako. Umetembea 1 mile, unaangalia mbele, hata ukiwa na gari, unaangalia hakuna gari mbele yako. Wewe ndio unatembea kwa barabara, iko danger. That road is dangerous. Lazima watu wakupite, watu wawe mbele, watu wawe nyuma. If people are following you, unajua ya kwamba barabara ninayotembea ndani ni nzuri. Lakini ukitembea kwa barabara peke yako, ujue ya kwamba labda barabara hiyo ina mikora, labda barabara hiyo imepoteza watu wengi na watu wameogopa hiyo barabara. Don't walk alone. Wacha watu wakupite. Wakija wanakupita, you say praise the Lord. I'm safe. I'm coming safely and I'm walking safely. I will reach where God wants me to reach. God will want to reach me where it is. Wacha watu wakupite, wacha watu wawe nyuma. Wewe utatembea vizuri. Watu wengine wanataka kuwa champion kila wakati. Don't be a champion of yourself. Be a champion when you accept yourself. You are moving with the other people. Move with the crowd and God will lift you. Anasema ya kwamba Luke inatuambia Jesus was well accepted when he said mbingu litafunguliwa. When heaven open, when the heavens open, Jesus was accepted. Hata ingawa alitoka Nazareth, heavens will open. When heavens opens for you, watu watakubali. Wachia mbingu ifunguke kwako. When heavens open for you, hebu nikwambie, chochote unaotenda kinabarikiwa. Hata ukiuza maandazi inabarikiwa. Ukiuza peremende inabarikiwa. Ukiuza nguo zinabarikiwa. Ukiuza socks zinabarikiwa. Kila kitu unaouza kinabarikiwa. It is having a demand kwa sababu mbingu limefunguka. Na unaenda kwa vitu vingine, they are not demanding. Hakuna mtu anataka. Unauza hii socks, hakuna mtu anataka. Unatembea nao the whole day, mtu hataki, kwa sababu mbingu ilikuwa bado kufunguliwa. When heavens will open, utasema huyu peke yake. There is one man in town, hapa Kisumu tu. Na chairman nilimkuta kwa ofisi yake, kwa chairman. Siku moja nilimkuta kwa ofisi ya chairman siku moja. Na hakuwa analeta kitu kingine, alikuwa ameleta tu kalamu. Anasema sasa zimekuja mpya, sasa hii ya red ya kusaini, hii ya blue ya kufanya hii, hii ya black ya kufanya hii, na kila moja ni shilingi 100, na nitakuongeza nyingine free, free free, nitakuongeza nyingine. Chairman akanunua taa 500 akiwa ndani ya ofisi yake. Anauzaga tu kalamu town. Na hebu nikwambie, kalamu hiyo ukienda kwa duka ni shilingi 50, lakini yeye anauzanga 100. Anapata 50. Na anaweza uza kwako 1000 shilling kwa sababu ya lugha. He has humbled himself and accept what he's selling and anakaa kwa kalamu. Wewe unauza hii, unauza hii, unauza hii, na hakuna mtu anakuja. You stay the whole day, hakuna mtu anakuja. Unasema duka limelaaniwa, halikulaniwa. The heavens has not Be open. Wacha mbingu lifunguliwe. When heavens open, anything you sell, people come for it. Hata ukiuza hovyo, hata ukiuza ile ambayo imekataliwa, people come for it, kwa sababu the heavens has been open. Wacha mbingu lifunguliwe kwako and God will be there. Go there. Hata ukienda kwa duka ya fulani, wewe unauza vitu hovyo hovyo, unaenda hapo, wanakuambia, "Ai, umepotelea wapi?" Na unasema, "Una nini?" "Nina tu hii na hii na hii." "Leta yote." Unasema, "Kwa nini leo?" Heavens was open. Na mbingu ikifunguliwa, God opens everything and everything works for you. Wacha Mungu atende kazi juu ya maisha yako. Krismasi hii Yesu azaliwe upya katikati ya maisha yako. Yesu akizaliwa upya, the heavens will open and everything will be fair. Mungu atakuinua na God will work for you. And here it ends up like kwamba Mungu anapofungua mbingu, nasema Christ is now nicknamed Jesus of Nazareth. Mahali imezaliwa Jesus of Nazareth. Mahali hakuna kitu kizuri kinatokea, sasa Yesu anatokea hapo. When the King of Kings comes, the whole answer of heaven and earth comes to you. Jesus is the answer. Jesus is the bread of life. Anakuwa the bread of life for you. Atakulisha mahali watu wanakosa kulisha. He is now the cornerstone. Hata watu wakikusukuma, you lean on Jesus because he's the cornerstone. He's now the deliverer. Hata akikuweka juu ya shimo, he will deliver you. Anatembea na wewe na Mungu akitembea na wewe, you will walk and go somewhere. He is everlasting. Miaka yote yeye ni wa jana na leo na hata milele. God of yesterday, today and forever. If he blessed somebody in the Bible, is going to bless you. If he blessed Abraham, ambaye had no child, and he has all the nations now calling Abraham our father, people will call you father or mother because Jesus has opened everything. Believe in Jesus during Christmas. Mwambie Yesu Kristo, zaliwa ndani ya moyo wangu mpya. Krismasi hii nione wewe ukizaliwa na mbingu ikifunguliwa, kwa sababu Kristo is the answer. Ndugu na dada, Mungu atakubarikia. Wacha tuseme Mungu afanye maajabu juu ya maisha yako na maisha yako na maisha yako na maisha yako, kwa sababu Yesu atazaliwa ndani ya maisha yako. Tuiname tuombe, tumwambie Yesu, zaliwa ndani ya maisha yangu. Kristo, nakuomba Baba, wewe ni Mungu, wewe ni wa ajabu. Nakuomba Jehova, tenda maajabu. Tunataka Baba, wakati tumedharauliwa, utuinue wakati wa mapenzi yako. Wakati tumetupwa chini, wewe mwenyewe utuinue kwa sababu unatupenda. Jehova, tenda mema, tenda maajabu kwa ishara ya ndugu huyu, kwa ishara ya dada huyu. Wewe ni Mungu wa ajabu ambao Baba, siku ya Krismasi hii twataka tukukumbuke, twataka uzaliwe ndani yetu. We want you to be born afresh in our life, in our minds, in our actions, in our behavior, in our business. Christ, I want you to be born. Asante Yesu. Yule anaofikiria kwamba vitu vya mwaka huu vilikuwa imekuja kaso, vitu vyote vimekuwa ngumu, maisha imeonekana imekuwa ngumu, hata fedha imeonekana imekuwa ngumu. Nataka wewe mwenyewe accept Jesus akizaliwa ndani yako, biashara yako itabadilika, maisha yako itabadilika. Ikiwa ni hivi iliyotendeka, nataka wewe ubebe mkono juu na useme, mimi nahitaji Kristo azaliwe ndani ya biashara yangu, ya maisha yangu, ya life yangu. Simama na mkono hiyo ambao wamebeba mikono, simama tafadhali. Nataka tuombe pamoja, Kristo atende maajabu, Kristo akuinue. Kazi imekuwa ngumu, biashara imekuwa ngumu, watu wamekutenga, hutambuliki, biashara yako haitambuki, hata maisha yako haitambuliki. Wewe Yesu Kristo, nataka utambue maisha ya hawa, wanataka watambue Jehova, biashara yao itambulike, maisha yao itambulike. Krismasi hii iwe Krismasi tofauti, waone Baba mahali walikuwa wamepungukiwa, Kristo umetenda maajabu. Mahali walikuwa wanahangaika, Kristo umebadilisha. Asante Bwana, asante Yesu, asante Kristo. Tembea na miguu yako uje mbele hapa, tuombe pamoja. Ninahitaji Mwokozi awe nami daima, nataka mkono yako Ya ndugu huyu, biashara yake iinuke. Maadui wamedharau, wewe Jehova muinue, mbingu lifunguliwe. Amebeba mkono, hiyo ni sauti ya imani. Baba ametembea, hiyo Bwana ni grace. The grace of our Lord Jesus, which passes all understanding, will be covering his life and her life in the name of Jesus. Cover the life of your fellow Christian. Baba Jehovah wainue, you cover them up. You lift them high. Let the love of Jesus be upon them. Let the grace of God lift them up. Give them a seat that doesn't belong to anybody else. It belongs to them. And give them a position that they'll be able to enjoy that position and be able to be covered in the blood of Jesus. You supply all their needs according to your riches in glory. You make it prosper. You make them prosper, Lord. Wacha wainuke, wabarikiwe, uwajenge, uwafanikishe. Wakitoka hapa Jehova, tupate ushuhuda wa ajabu. Neema na baraka zako zatosha. Kwa Yesu Mwokozi naomba. Amen. Na Mungu awabarikie. Na God bless you. God bless you mightily. God bless you.